Lengo kuu la kukaa hapa ni kuwapa usia. Mimi kama mwenyekiti sitaki hapa kijijini mniaibishe. Muwe na nidhamu. Niwe najivunia hapa kijijini kuwa nina watoto wenye nidhamu. Niwe Mary, muangalie sana mdogo wako. Akikosa heshima mkanye hata kama sipo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Wanangu, naombeni mlinde sana cheo changu cha umwenyekiti. Mnapoharibika nyie mnanikosea heshima hapa kijijini. Hata kama nikitembea mimi hapa kijijini napita na heshima zangu. Hata nyie mkipita mnatembea mtaambiwa oneni watoto wa mwenyekiti wana nidhamu kweli. Sawa?
Ndio mama.
Na wewe Mirembe binti yangu, wewe bado mwanafunzi.
Abe mama.
Naomba akili yako iangalize kwenye elimu. Ukipungukiwa kitu chochote niambie mimi kama mama yako. Sitaki ushawishike na vitu vya kijinga. Sijui unanielewa?
Ndiyo, mimi nitakuwa busy tu muda wote na masomo.
Sawa. Kalete mchicha tutengeneze.
Mirembe, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Naona mtoto mwenyekiti umetoka shule umependeza kweli.
Asante.
Unajua Mirembe, haya maisha kuna jana, leo na kesho. Leo ni mwanafunzi, kesho utakuwa mama wa familia. Unaona? Kwa haya mambo hayakwepeki. Kiuhalisia, natamani sana uwe mpenzi wangu. Kwa sababu ni mtoto ambaye unajielewa hapa kijijini, una maadili. Nipo tayari kupatia kila kitu ambacho nahitaji na kukuhakikishia maisha yako mazuri ya baadaye. Kwa sababu hata ukimaliza madarasa yote bado utahitaji kuwa na mwanaume. Na mimi ndio mwanaume ambaye nastahili kuwa na wewe Mirembe.
Lakini wewe unatambua kuwa mimi ni mwanafunzi?
Ni kweli wewe ni mwanafunzi. Hili jambo la wawili Mirembe, mimi nakupenda sana. Sidhani kama tunaweza kumtoka hapo kumwambia mtu. Sawa Mirembe?
Lakini watu wanatuona ujue.
Hapa tuko pekee yetu, tupo wawili tu. Kwa nini unaweza kutangaza siri hii?
Lakini mimi mama aliniambia muda wote niwe busy na masomo.
Achana mama bwana. Kwa ndio hivyo Mirembe, sawa?
Ah, basi usinishike.
Usiogope, mtoto mzuri.
Haya, mimi naondoka, nitakufikiria.
We kijana, unamwambia nini binti yangu?
Shikamoo mama.
Shikamoo na wewe kama ni vizuri, muangalie. Nakuuliza, ulikuwa unamwambia nini binti yangu?
Hapana mama, tulikuwa tunasalimiana tu.
We kijana wewe. Huoni kwamba ni mwanafunzi? Na maongezi yako nimeyasikia.
Naelewa, lakini tulikuwa tunasalimiana tu mama.
We kijana, jiangalie. Usijifanye kuwa wewe yani ni kijana ambaye unaweza wa kuharibu mabinti hapa. Unasikia? Sitaki uniharibie binti yangu. Huyu binti unayemwona huyu ndiye ninayemtegemea. Unasikia? Toka mbele ya macho yangu. Hebu nenda huko. Unasimama simama nini sasa? Jiangalie wewe. Na wewe umeanza lini hii tabia ya kusimama barabarani na wanaume? Hujui kwamba ni mwanafunzi? Nakuuliza, hujitambui kuwa ni mwanafunzi?
Najua mama.
Umekoswa nini? Naomba usiniaibishe hapa kijijini. Naomba usinitie aibu. Nguo za shule na kununulia. Umepungukiwa nini?
Hapana mama.
Jiangalie.
Nisamehe mama.
Jiangalie.
Nisamehe mama yangu. Sitarudia.
Naomba amke, usinishike mimi, amka. Tangulia nyumbani. Kwa leo nakusamehe. Tangulia nyumbani.
Asante mama.
Hey, mambo.
Poa, vipi?
Ah, safi tu.
Karibu.
Hivi mama yupo?
Mama alikuwa hapo anachanja kuni, naona hayupo, nahisi katoka.
Ametoka eh?
Eh.
Ah, sawa. Sasa Mary.
Eh.
Unajua ni msichana mzuri sana hapa kijijini. Una maadili mazuri, umelelewa katika maadili mazuri sana. Vitu kama hivyo vimeuteka moyo wangu. Nakupenda sana Mary, natamani uwe mpenzi wangu.
Nimekuelewa. Naomba nikufikirie kwanza.
Endelea. Yaani wewe kijana nakuchukia wewe. Yaani kumbe wewe ni mshenzi wa tabia hivi. Hapo unamtongoza tena binti yangu mkubwa, si ndio? Hivyo kumbe kijana ni mshenzi wa tabia hivi. Muangalie. Matama unamtaka, Milembe unamtaka na binti yangu huyu.
Milembe?
Milembe ndio mdogo wako. Kijana, ondoka kwangu. Usinitazame, ondoka kwangu. Toka kwangu. Baba, toka kwangu nini? Sikia binti yangu. Maneno haya niliyokuambia kukaa akilini. Mimi naondoka.
Milembe.
Abeda.
Nimekuita hapa kwa kitu nataka unijibu. Tena usinifiche, unanielewa vizuri?
Ndio.
Wewe na Madalu mna mahusiano gani?
Mimi sina mahusiano yoyote na Madalu.
Nataka uniambie ukweli. Yaani usinifiche chochote. Wewe na Madalu kuna nini hapo katikati?
Mimi sina mahusiano na Madalu, isipokuwa Madalu ni mwalimu wangu tu. Yaani ananifundisha basi.
Mbona juzi mama kaniambia aliwafuma njiani? Mlikuwa mnafanya nini?
Hapana. Isipokuwa mama hapendi kuniona mimi nikiwa nimesimama na watu njiani. Lakini Madalu hatuna chochote zaidi ya kuwa mwalimu wangu tu.
Na nikija nikabaini kwamba una mahusiano naye,
Dada, takuruhusu nipe adhabu yoyote.
Ole wako, nije nibaini kuna lolote hapo katikati. Mimi na wewe.
Mambo vipi?
Shwari.
Samahani mrembo. Nilikuwa naomba japo dakika mbili tu nikwambie ambacho nilicho nacho moyoni mwangu.
Ndio nakusikiliza.
Ji, wewe ni msichana mzuri sana hapa kijijini. Una maadili, umeelewa vizuri. Yaani vitu hivyo umefanya umenivutia sana moyoni wangu. Na nikwambie tu kwamba natamani uwe mpenzi wangu.
Kaka, nakujua vizuri. Tena vizuri, usifikiri sikujui. Mimi najua wanawake zako wote. Yaani kila kitu nakijua. Semaga tu watu wengine basi tu ndo kama hivyo tunaamua tukae kimya, tusiyatoe. Lakini mimi kama ukujua nakujua vizuri. Labda uniambie kitu kingine.
Unajua mimi huwa sielewi, ni wivu wa watu. Sijui kwa nini watu wanavumisha uvumi ambao sio wa kweli. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye niko makini sana, na nikuhakikishie tu Ji kwamba ukinikubali wewe utakuwa mwanamke wangu wa kwanza, wallahi nakuapia.
Umetisha kwamba mimi nitakuwa mwanamke wako wa kwanza. Hata usinidanganye. Mimi nakujua. Labda tu niamue nikusaidie mapenzi haya ya Sandakalawe basi, lakini sio kunidanganya eti mimi nitakupa mwanamke wako wa kwanza. Labda tu niamue tu nikugeegae basi na uburudike, lakini sio eti kwamba sikujui. Nakujua na wanawake hivi. Labda uniambie kitu kingine.
Lakini Ji, wewe unakuwa ni mwanamke ambaye uko makini. Yaani maneno ya watu hapa kijijini wananizushia, lakini sio kweli kabisa. Mimi sina mwanamke mwingine hapa kijijini. Sio, unanielewa Ji?
Kwa eti.
Ji, baby, mrembo, sweetie.
Wewe Madalu, nini hapo mnafanya? Ah? Wewe. Hii ndo tuition? Ndo tuition hii? Nakuuliza swali, hii ndo tuition? Nilikwambia nini? Eh? Uliniambia nikupe adhabu. Sasa nataka unijibu. Hii ndo tuition. Naomba unijibu. Hii ndo tuition. Unijibu. Uliniambia ni tuition. Eh? Ndo tuition hii?
Hapana.
Ndo tuition yenyewe?
Hapana dada.
Uka wewe. Unafanya na mdogo wangu?
Samahani Mary.
Samahani nasaidia nini? Hujui kama ni mdogo wangu? Nakuuliza wewe, hujui kama huyu ni mdogo wangu? Eh?
Naomba nisamehe tafadhali.
Nikusamee nini? Nikusamee nini? Yaani mdogo wangu mimi unamla mate njiani. Hivyo nyie wanaume mkoje nyie?
Kuna nini kinaendelea hapa?
Nimemkuta Madalu na mtoto wako wanakula na mate hapa njiani.
Si nilikwambia wewe? Si nilikwambia?
Uliniambia mama, lakini kwa bado sijaamini mama.
We kijana wewe, ulikuwa unanitafuta sasa umenipata. Kuanzia muda huu naenda kuripoti.
Naenda kuambia kwamba umembaka binti yangu. Na wewe binti yangu katoa ushahidi vile vile kwamba umebakwa. Kijana, tangulia.
Samahani mama, naomba unisamehe tafadhali tuyamalize.
Siwezi kukuelewa. Kinachofuata kweli kuripoti tu, tangulia twende. Na ukinikimbia ninapiga mwano, wananzengo utawaona. Tangulia. Na unawajua wananzengo walivyo. Tangulia we baba.
Mkodo.
Niambie Yombo.
Yaani mguu nilikuwa nakuja kwako.
Ndio.
Mimi nauza baiskeli.
Unaiuza?
Mm.
Unauza shilingi ngapi Yombo?
Wewe nipe tu yote ulionayo. Buku hii?
Buku?
Buku tu.
1000.
Shilingi 1000. Nikwambie kitu, ni nzima hii. Tena hata ukitaka unaendesha. Nenda. Leo baiskeli. Hii ndio Yombo sasa. Ukisikia Yombo mnyama ni Yombo kweli. Hapa ama manani mangapi?
Mhudumu, weka muziki. Kula pombe, kula pombe, kula pombe.
Aya, ngoja nisikilize.
Nakula pombe.
Nini?
Nakula pombe. Mhudumu, lete pombe.
Wewe.
Mhudumu, lete pombe.
Acha muziki bwana.
Kaa gizani. Wewe namwaga pombe yangu hapa.
Kwa kweli, yani hutulii jamani.
Huo sio Mhudumu. Mhudumu, lete pombe.
Kunywa pombe yenye ustaarabu. Sio kunywa pombe unaanguka ovyo ovyo. Wewe una hela.
Weka muziki, weka muziki.
Amsha huyo, amsha huyo bwana.
Kula vinono.
Tunakula bata.
Mhudumu.
Mnalewa eti asubuhi bata.
Acheni wanywe.
Kuleta pombe langu sije ukanikatalia.
Jana wadogo mnakunywa pombe mnalewa. Wewe mnaleta
Fanya vurugu kwenye hivi wewe upoje?
Wewe mhudumu.
Yaani
Mimi ndio
Hapa tumekuja kunywa pombe au kuja kupigana?
Nakwambia hivi utaki.
Naomba watuambie vizuri. Tumekuja kunywa pombe au kukutana namna hii? Huyu ni pumbavu, sio
pombe mlewa huyo. Mhudumu,
pombe, nipe pombe. Unajua
pombe pale kijana. Pombe mimi naenda
sio kumtosha kiasi.
Utanifanyaje? Utanifanya
Wewe.
Uta sasa
Mhudumu, Wewe mhudumu.
uwezo ninao.
Unasikiliza au
Hapa tumekuja kunywa pombe au kuvutana namna hii?
Na wewe usimchanganye.
Alafu
Utaenda nyumbani.
Hebu mnisikie.
Utaenda nyumbani.
Mhudumu, tunaomba mziki.
Naomba mnisikie sasa.
Pombe bado.
Naomba mnisikie.
Maliza, maliza, maliza.